Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Niko na mashabiki wa Konde Boy Harmonize. Bro atafunguka naye vitu vyake ambavyo anahisi kuviona. Bro, inakuwaje?
Kwa inakuwaje mwanangu?
Fresh. Bana, mmoja kati ya mwanamuziki ambaye sasa hivi anasemekana kuwa ana mafanikio makubwa sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ni Konde Boy Harmonize. Unaweza ukaizungumziaje hichi kitu ambacho kinaendelea kwa mwanamuziki Harmonize?
Harmonize ni mwanamuziki ambaye cha kwanza ni mwanamuziki mmoja fighter, mpambanaji, anajua kujipambania na kufanya issues afike pale alipofika. Na vile vile alitumia njia nyingi sana kujifikisha mpaka kuwa Tembo, kuwa Konde Boy mjeshi. Kabla ya hapo alikuwa ni Harmonize, lakini baada ya kutoka kule akawa Tembo, akawa mjeshi. Na zote hizo ni juhudi zake na bidii zake mpaka kufika mpaka pale alipokuwepo yani. Umeona?
Juzi Harmonize alikuwa akifanya interview na radio fulani hivi Nigeria, lakini aliulizwa katika mwanamuziki ambaye unamkubali sana East Africa ni nani, hakumtaja Diamond Platnumz. Wewe unahisi ni kwa nini Harmonize hakumtaja Diamond Platnumz na aliyataja wanamuziki wengine, alimtaja Country Boy na wanamuziki wengine?
Yani kwa upande wake ndio anaona muziki bora kwake, ndio maana akataja kumtaja Diamond Platnumz.
Yeah. Lakini mbona Diamond ni mtu ambaye ndio alimfanya mpaka leo hii watu wanamjua Harmonize kwa ni mwanamuziki mkubwa, kumvusha nje ya mipaka ya Tanzania kama huko Nigeria ambao ndio alimtafuta. Wewe unahisi Alikiba nani Harmonize kweli hamkubali Diamond Platnumz kama mwanamuziki mkubwa ama kuna kitu ambacho kipo ndani yake?
Siwezi kujua tofauti zao au kuna kitu ambacho kipo ndani yao. Lakini ndo vile vile tu vile vile. Angekuwa anatambua kama ni mwanamuziki mkubwa angemtaja pale pale. Ndio maana hakuweza kufanya kile kitu kwa sababu yeye alitaja wale watu ambao anaamini na kuwaona kuwa hawa kwangu ni wanamuziki wakubwa. Na ndio maana akatoa list yake na akawataja. Na ndio maana nataka kuwa yeye. Kwa upande wake ndio naona wale wanamuziki wao ndio wanamuziki kwangu sahihi na ni wakubwa, ndio maana nimewataja. Basi kwake angemwamini na kuna kuweza kwa kama ni kuona ni mwanamuziki mkubwa pia vile angeweza kumtaja. Ndio maana ikawa Country Boy na wengine wengine aliowataja.
Ukiwa kama shabiki wa Konde Boy, swala la Diamond Platnumz kununua hoteli, wewe unaweza ukaizungumziaje hilo?
Ni swala zuri, sio kama swala baya. Na ni moja chachu ya maendeleo katika maisha ya kila siku. Maana yake yao ni mafanikio moja ya mafanikio ya mtu tunayaona. Anafanya bwana ndio kama hivyo, yani anarudisha hisani kwa jamii. Umeona? Ni kama ni kitu kizuri sana hicho, sio kitu kibaya. Na vile vile alinunua kwa kile kitu kwa kupitia kwamba ni kusaidia baadhi ya familia ambazo zitaweza kukumbwa na janga hili la corona, kugeuza kama kuwa karantini hapo awali kwa kipindi hiki kigumu cha haya majanga ambayo tuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo ni jambo jema, jambo zuri, sio jambo baya.
Wewe unaamini kwamba beef la Diamond na Harmonize kweli lipo?
Kuna kuamini kwamba bifu la Diamond na Harmonize siwezi kuamini sana. Ila mimi ninachoamini bifu linaanzia wapi? Bifu linapoanzia, najua mimi kama mimi binafsi napenda mziki mzuri. Sipendi kumwona mtu anafanya nini sijui yuko pale. Mimi napenda kitu ambacho mimi nakipenda, napenda mziki mzuri. Bifu linaanza kutenganisha pale baada ya kuonekana huyu anaimba ndombolo, anaimba mziki mzuri. Kwa tofauti inaanza kuonekana kwamba mbona huyu sasa hivi anafanya vitu ambavyo havieleweki, lakini huyu anafanya kitu ambacho kwa sasa hivi tunahitaji sisi kupata, anafanya mziki ambao tunahitaji sisi kuupata. Ndio issue inapoanza kupata mgogoro. Anicho nadhani mimi ndio kitu kikubwa, lakini sidhani kama katika beef huko kama kuna beef, no. Issue ipo katika kazi hapa.
Kwa hiyo hapa nani ambaye anaimba ndombolo sasa?
Swali iko wazi chief. Baba lao yule.
Diamond anaimba ndombolo.
Mimi simuelewi chief.
Hapo Alikiba na nani Harmonize anafanya muziki mzuri.
Anafanya muziki mzuri, ananiinspire sana. Muziki wake mzuri sana.
Yeah. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinazua maswali mengi sana hivi karibuni ni albamu ya Afro East, vile ambavyo imekwenda inasadikika kuwa ni albamu ambayo imesikilizwa zaidi zaidi kwenye mainstreams, kwa mtandao ambao ni nyimbo ambayo albamu ambayo imesikilizwa sana. Unaweza ukazungumzaje hichi kitu ikiwa ni mwanamuziki ambaye ametoa albamu mwaka huu lakini anasadikia kupita zile albamu ambazo zilitangulia hapo nyuma?
Chief, unajua kuna moja, kama kuna moja kitu, kuna kitu kinaitwa juhudi. Mimi nadhani Harmonize bila kama yeye, bila kujisimamia mimi kama mimi, bila kujipambania yeye kama yeye. Hata sidhani hata kama hilo swala la kufanikisha yeye kutoa album kama lingewezekana. Yule ni msanii bora, msanii mkubwa na najua. Na yeye aliamini kuwa cha kwamba mimi naweza na naweza kufanya, na ndio maana aliamua kusubutu kutoa mguu wake na kusogea hatua nyingine kwa kuamini kwamba mimi kama mimi nasimama na nimefika uwezo wa kusimama kuwa mimi kuwa kama Harmonize, kuwa kama Konde Boy. Naweza Na ninaweza na ninasimama. Na ndio maana imekuwa vile. Watu wamesikiliza sana, mainstream nyingi sana zimecheza sana na albamu yake vizuri, na albamu imefanya vizuri. Na msupport kwa hilo.
Watu wanasema kwamba kutoka WCB kwa Harmonize kama kumemletea baraka fulani kwa madili ambayo anapokea. Wewe unazungumziaje hili?
No, yani sawa, yani kutoka pale, unajua pale usafini kuna issue, kuna kitu unajua ukiwa under control chini ya mtu yani. Kuna vitu unapangiwa hivi fanya hivi usifanye. Lakini ukiwa katika wewe brother, katika njia zako unatembea wewe kama wewe, unaweza kufanya kitu na kukiamini na kusogea paka kufika pale ulipo.
Ndio.
Harmonize huenda labda sio kama hizo deals, huenda alikuwa labda hapati hata alipokuwa Wasafi kule. Huenda hata kuna deal kibao zilikuwa zinamfuata, lakini kulingana kwamba na mikataba inambana, anashindwa kuzifanya kwa muda huo. Ndio maana katika kipindi hicho wakati yupo kule zilishindwa kuonekana vitu kama hivyo. Lakini baada ya kutoka kama yuko na kufika mbele, kwa hizo deals zinapomfuata anaona sahihi ni sahihi kwangu kufanya na ninaweza kufanya. Ndio maana inakuwa issue kama hizo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo natapata na mimi natapata deals nyingi sana za tofauti na hizi mbili za Sayona na CRDB. Baada ya deal kibao nyuma sana nyingi zinamfuata kidogo.
Baada ya leo Clouds kufanya kupiga nyimbo ya Diamond Platnumz, ni kwamba kama maswali yameibuka sana hivi. Ukumbuke kuwa kati ya wasanii ambao wanasapotiwa na Clouds ni Harmonize. Lakini sasa hivi Clouds unaonekana kuingia kufanya kazi tena na Diamond Platnumz. Wewe unatazama nini kwenye swala la wasanii hawa wawili? Unaweza ukaona kama Harmonize atakaushiwa fulani baada ya Diamond Platnumz kuingia pale ama vipi?
Hapana, hilo swala siwezi kuliamini kulingana kwamba hata hapo awali ilikuwa ni watu wawili, mafahali wawili.
Yeah.
Ndio maana kuna msanii mmoja anakuambia haamini kwenye kupitia wote wawili, wanachoamini ni kumshusha mmoja ili mmoja awe deal.
Ndio.
Kwa sababu mimi naamini tayari ishakuwa watatu, hakuna mtu wa kushuka wala mmoja akawa deal.
Yeah.
Mimi naamini wote wanaenda.
Ndio.
Na hakuna msanii ambaye atakaye labda atapewa shout out nyingi. Issue ni kwamba ni kazi nzuri, na kama sisi brother tunaangalia muziki mzuri. Kazi nzuri zikifanyika tunaona huyu anafanya kazi nzuri. Ndio maana muziki unaenda. Lakini kwamba mtu kama eti sawa leo kwa tumewasiliana nao upande wa pili kule na nini, interview imefanyika, ni msanii mzuri, anafanya kitu vizuri na jamii wanakipokea vizuri. Kila mtu anafikia kata anaguswa kulingana jinsi anavyo mapokeo yake.
Yeah.
Ndio maana kwambia siamini kwamba eti kwanza kufanya interview na Diamond kwamba kutamshusha Harmonize wala kutamshusha mtu mwingine pembeni. No. Mimi naamini sababu hizi ni media zote zipo na zipo kwa sababu ya kusupport wasanii. Na anasupport kitu kizuri ili kifike mbele, naamini wote watafika mbele na watafika juu zaidi.
Watu wanasema kwamba nafasi ya Alikiba amechukua Konde Boy. Wewe unaweza ukaizungumziaje hichi kitu?
No, hapana, naamini za kuzungumza kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana play part katika engo zake.
Yeah.
Kuna wakati utafika, ndio maana huko nyuma kwa kuna wakati wa kina Zedianto, kulikuwa kuna wakati wa kina Chameleone na niliu Mr. Kikulacho huyo.
Yeah, Mr.
Yeah.
Nice.
Mr. Nice. Kati wao ulifika ukapita, lakini ni juhudi fulani walizionyesha na waliinspire watu, ndio maana mpaka leo tunapata kina Diamond, tunawapata wakina Rich Mavoko, kina nani, wasanii kibao, kina nani, kina Marioo madogo anakuwa na muziki wao wanafanya vizuri. Na ndio maana mpaka leo tumepata mtu ambaye anaweza akafika mbele wakasimama wakatambulisha taifa letu, tukasema kweli hapa Tanzania imesimama. Ndio maana tunamkuta mtu kama Konde Boy anafika mbele na anafanya vizuri na anafanya muziki mzuri. Ndio maana siwezi kushinda, ndio nakwambia hivyo.
Mwanzoni kabla albamu ya Afro East ya Konde Boy haijatoka, ni kwamba kulisadikika kuwa katika albamu ile kuna nyimbo ambayo atakuwa amefanya Alikiba na Harmonize, lakini albamu ilivyokuja kutoka ni kwamba nyimbo ile ya Alikiba na Harmonize haijaonekana. Wewe unahisi labda Harmonize anajaribu kumkwepa Alikiba anajaribu kumkwepa Harmonize kwa sababu haamini kama kweli kutakuwa na utengano wa kufanya kazi kweli kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Labda yeye Alikiba atakuwa anahisi kwamba Diamond amtumia Harmonize mradi amtoe kwenye nafasi yake ama vipi, na ndio maana collab ile haijatokea.
Kwa hilo siwezi kulizungumzia kiundani sana zaidi, sababu kati ya baina pande zote mbili sijawahi kusikia hata msanii mmoja, kwa mimi according to me, sijawahi kusikia hata msanii mmoja anazungumzia collab hiyo.
No.
Kwa hiyo mimi siwezi kulizungumzia sana kiundani.
Bwana, nataka neno moja ambao unaweza kuambia watu ambao wanamkubali sana Konde Boy.
Watu ambao tunamkubali Konde Boy anafanya muziki mzuri, tuzidi kumsupport jamaa yetu Tembo Jeshi mbunge atuangushi, anapambana na tunaona mafanikio yake.
No. No.
Ni mtu ambaye mkarimu, kapewa ukimya, sio mzungumzaji, na balaa kidogo aliyomkuta hapo katikati na nini, kafight na nini, kila kitu kamaliza, na ndio maana kafika pale leo mpaka alipo.
No.
Tuendelee kumsupport, ni jamaa yetu, naamini hawezi kutuangusha.
Bwana, tisha sana. Bwana, mfuatiliaji wa Top Level TZ ni mmoja kati ya mashabiki ambao wanazungumza vitu vingi sana kuhusu Konde Boy.
Sasa kitu kikubwa ni kwamba endelea kukaa ndani ya Top Level Tz ili mradi uweze kupata vitu vingi sana ambavyo vinahusu entertainment Bongo Tanzania, East Africa na Afrika nzima, ambavyo kila siku ambavyo vinakuwa vinatokea. Sasa ili mradi utisha zaidi, bonyeza alama ya subscribe, kisha acha comment yako, kisha kaa kidogo, bonyeza alama ya kengele ili mradi tuweze kwenda sawa kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zidoni, mnyama mkali natilika kwenye mic za Top Level Tz kama hivi. Asante.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Hai.